Rais Kibaki alipokatalia mbali mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ambayo angewezesha wabunge kuhamahama vyama bila kupoteza viti vyao, basi alizima ndoto ya wabunge ya kuweza kukaa katika vyama hivyo na kisha kuhama endapo atakosa kuteuliwa kabla ya muda uliotengewa kwa uteuzi wa vyama kukamilika.
Tukikuja karibu na uchaguzi, watu wanaweza kuangalia waone kweli mwelekeo wa kura utakuwa upande gani. Kwa hivyo huo mwezi mmoja ungeweza kuwaonyesha ni vipi, ni chama gani ambacho ninaweza nikaingia ili niweze kuhakikisha kuwa nitaweza kupata uteuzi.
Kuambatana na sheria ya uchaguzi, chama cha kisiasa kinatakiwa kuwateua wagombeaji wake miezi 3 kabla ya uchaguzi. Lakini la muhimu ni kuwa itambidi mtu kuwa katika chama cha kisiasa angalau miezi 6 kabla ya uchaguzi, kwani usajili wa wanachama unastahili kuwa umekamilika miezi 4 unusu kabla ya uchaguzi, na hivyo endapo hukusajiliwa hutakuwa kwenye orodha ya wanachama.
Vyama vingi vitakuwa vikifanya uteuzi wao katika muda wa miezi 3 kabla ya siku hizi 45 kabla ya uchaguzi, ili wale ambao hawataweza kufaulu katika uchaguzi wa chama hawatapata nafasi ya kuruka kutoka chama hiki kwenda kwa chama kingine. Kwa hivyo itabidi wale ambao hawataweza kupita katika uchaguzi wa chama wakae katika hiyo chama.
Majina ya walioteuliwa yatawasilishwa kwa tume ya uchaguzi siku 45 kabla ya uchaguzi kufanyika. Majina yatakapowasilishwa kwa tume ya IEBC hayatabadilishwa tena. Sasa ukidhani utashiriki kwenye uchaguzi kama mgombeaji huru ukichujwa na vyama vya kisiasa, basi umenoa.
Kwa hivyo miezi 3 kabla wakati ambapo watapeleka majina yao ya kuwateua katika tume, alafu siku 45 kabla ya siku ya uchaguzi.
Sheria ya uchaguzi ilinuia kuleta nidhamu katika vyama vya kisiasa ili kuhakikisha kuwa wanasiasa wanazingatia maadili ya vyama vyao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.